Werevu walipo tele, mafanikio si tele. Fahali wawili kuishi zizi moja ni muhali, kila mmoja atataka atambulike yeye. Sawa na werevu, wanapokaa pamoja basi inakuwa mithili ya manahodha wengi wanapoendesha chombo kimoja. Matokeo yake ni chombo kwenda mrama. Wakati wanaojifanya kujua wanapokaa pamoja, basi hata tatizo liwe dogo vipi, kila mmoja atatoa njia yake ya utatuzi. Hawawezi kuwafikiana kwa njia ya mmoja wao, sababu kila mmoja atataka kutajika kuwa ndiye msuluhishi, na mmoja akionekana kupewa sifa, basi wengine nao wanaoamini wana ujuzi pia hawatotaka hilo lifanyike. Wao pia wataingilia kati na kutoa rai zao. Hatimaye ni kizungumkuti cha aina yake, na mwisho wa kwisha tatizo lililopaswa kupata utatuzi wa haraka linakumbwa na utata mkubwa. Hivyo japo wengi wanapenda kuwa miongoni mwa wajanja na werevu kwa ajili ya sifa, hilo huweza kumkwaza katika fursa zake za kupiga hatua mbele. Hivyo maishani jiweke miongoni mwa wastaarabu na wasiojivuna, ndipo mtabadilishana mawazo, ila ukijiweka na werevu basi hakuna mmoja atakayesikizwa, kwani werevu walipo tele basi mafanikio si tele. Na hiyo ndio akiba ya maneno.